Sylvester Yoge, kwa vile umemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Sasa kuja mbele kidogo. Sasa inama, inama kabisa. Hapo.
Amina.
Hivyo. Asante sana. Asante sana. Jina ni Morris.
Nifanyapo kazi hata imani itimu,
Morris Mojao, kwa vile umemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
nikuone Mwokozi,
Kuja mbele, kuja mbele.
hata imani itimu.
Siko sawa.
Iko sawa.
Morris, ubarikiwe.
Kuone Mwokozi.
Sasa na wewe ndiye amewakilisha wa mama. Mungu akubariki. Jina ni
Amina.
Evelyn Misiko. Misiko. Evelyn Misiko, kwa vile umemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Sasa Evelyn, inama, inama tu. Hapo.
Amina.
Amen.
Amina. Amina. Wow.
Tunashukuru sana kwa huo ubatizo. Huo ndio ubatizo tuliachiwa, ubatizo wa maji mengi, kama vile Yesu alibatizwa katika mto Jordan, kuonyesha umekufa, umezikwa na umefufuka pamoja na Yesu. Wanaobatizwa ni watu wakubwa, wale wamemkubali Yesu na wametubu dhambi zao. Watoto wabatizwe, watoto wanawekewa mikono na kuombewa. Yesu akiwa mtoto mdogo alipelekwa kanisani na Mariamu na Yusufu, akawekewa mikono na akaombewa na kuhani ama mzee aliyekuwa pale anaitwa Simeoni. Lakini Yesu alipokuwa mtu mkubwa alijipeleka mto Jordan na akazamishwa ndani ya maji mengi na Yohana Mbatizaji, akatuachia kielelezo cha ubatizo wa maji mengi. Mungu abariki wale ambao wamebatizwa na hata wale ambao hamjabatizwa. Mungu asaidie wakati mmoja muweze kufanya uamuzi wa kubatizwa kama vile Yesu alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Amen.
Amen.
Tuombe. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya ubatizo uliotuachia, ubatizo wa maji mengi. Asante kwa habari njema ambayo umeahidi ikahubiriwa kwa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, na wale wataamini wabatizwe kwa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tuwafundishe kuyashika yote uliotuamuru, na ukaahidi utakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Asante kwa vile umekuwa nasi pale Saika kwa mkutano huo tumekuwa nao siku 5. Asante kwa watu waliokukubali. Miongoni mwao kuna wale walikuwa wamejiandaa na wameandaliwa kwa ajili ya ubatizo wao, watu sita ambao tumekuja nao. Wabariki kila mmoja wao, wapiganie katika changamoto ambazo watapitia. Vile wamekukiri Yesu, andika majina yao kwenye kitabu cha uzima na ufute dhambi zao kwenye vitabu vya mbinguni. Vile wameungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, wakumbuke, walinde na malaika zako na Roho wako Mtakatifu, ukiwa unashika na mkono wako wa kuume. Nasi pia tulioamini zamani utukumbuke, wale wajabatizwa wasaidie siku moja pia waamue kukukiri kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Mapenzi yako yakitimizwa pia katika swimming pool, ukibariki wenyewe na watu wanaofanya kazi hapa, na uwabariki na uwapanulie mipaka na kuwazidishia mibaraka. Mapenzi yako yakitimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amina.